To my channel. And also press this bell icon.
Hello my beautiful people. We sema kuchemuka. Imagine huwa tulikuwa tunaambiwa adui wako mpende. But huwa inakuwa so difficult kwa mwanadamu kutimiza maneno hayo. Ni ile tu unaweza ukapata mtu anayezungumza tu kwa mdomo pe pe pe, adui yako mpende. Yaani kurudilia tu, bora tu imezungumzwa, adui yako na anajua kuitikia mpende. Lakini sasa niulize, ni wangapi wako hapa wanaweza kusema sincerely they love their enemies? Ni wangapi? Mimi naona tu Senior Dave peke yake. Yeye ndiye anapenda Bravo kwanza, hata sio Senior Dave. Maana Senior Dave was only forced by the circumstances. Senior Dave alikuwa anafikiria kama mimi vile nilikuwa nafikiria. Pata Bravo, chinja yeye, piga yeye, malizia yeye, rusha hata kwa bahari, malizana na hiyo mission, toka Tanzania. That is how many people were thinking. Na huo si uongo, huo ni ukweli, I know. Because I was looking on some reactions, watu vile walikuwa wanataka. Mpaka wengine tukauliza, hey, Fred, tuambie vizuri, mbona tena unasema Bravo aachwe hai? Watu tuliuliza maswali kama hayo, mpaka watu wengine nikaona wanasema okay, maybe kuna secret yenye DCI Fred ako nayo na Bravo, kwa sababu kumbuka, mara ya kwanza Bravo aliposhikwa alikuwa uliwe, lakini DCI Fred ndiye alisema asiuliwe, na this time round tena DCI Fred aseme hivyo hivyo. Tukasema hapana, hapa there is something. But mimi later I came to realize ni kwa nini DCI Fred amesema hivyo. Nilikuja kujua ni kwa nini, na ndio kuanzia hiyo wakati nikawaambia okay, I'm also sorry because I was saying kill, rusha huko na mwende. I realized wangefanya hivyo there are some consequences ambazo zingewafuata. Ile ni nchi ya wenyewe, mumeua mtu, mtaweka wapi? Mtarusha wapi? Haya, mkienda na sheria mtafanya nini? Leave alone that. Mnaweza mkasema sawa, ni gaidi, tumemshika, malizia yeye, ama atapeleka kwa jela yenye iko hapo karibu Tanzania, weka yeye ndani. Lakini sasa Bravo wakiwa na mavingumu ndio walijua walifanya vipi Officer Charles na Officer Ibrahim. So ilikuwa inatakikana we must look for a way at least ya kupata hawa maofisa back. Hilo tu peke yake ndio lilinifanya mimi nikasema hata kama ni adui, hata kama simpendi, na ukweli simpendi, Bravo simpendi, lakini nikasema kwa sababu ya hii, because of this, wacha angalau waachwe ili tuone kama anaweza akatuambia ni nini kinaweza kikafanyika next, ili angalau tupate Officer Charles na Officer Ibrahim. Hiyo tu ndio ikani neutralize, nikasema okay, let us just take it slowly, twende tu taratibu, twende mtaratara, tuweze kuelewa hawa maofisa wetu wataokolewa vipi. And up to now, sasa hivi vile tunaongea hivi, najua kuna watu wengine wanajiuliza maswali mengi sana. Kumekuwa aje? Mbona kuna kimya? We are not seeing any update. Kwani kuna nini kinaendelea? And to me, lazima nikupe moyo, nikwambie let us just wait and see ni nini kitakachofuatilia, because I know the process was wrong. Senior Dave mwenyewe kama vile mnamuona amefika to a point anasikia like amevunjika moyo, because anakuja live kuchangiza ili waweze kupata fedha ya kuwasaidia. Fedha haitoshi, pesa haitoki.
Mpaka wanakaa hivyo wanajiuliza, Mavingumu alisema anataka kuroga mafans. Is it true that hawa mafans walirogwa wakarogeka ama ni nini kinaendelea? Senior Dave anafika mahali ana conclude anasema no, watu wamechoka na mimi, watu hawanitaki, hawataki kunisaidia, sijui nini nini. The same way mlimuona akizungumza na hasira inamfanya sasa anatulia, anasema okay, wacha tu mimi nitulie, sitakuja kusumbua mtu, wacha nifanye tu venye nitaweza. But my good people, despite those reactions ambazo tumeweza kuziona, mimi kile ambacho naweza nikakwambia, because we have been there for Senior Dave, helping Senior Dave na maombi, pia helping Senior Dave with pesa, chibeza. We have been doing that. So mimi nikaona there is no problem because they are far, hawako in their own country. Anybody mwenye anaweza akapata akuna kitu kenye anaweza akasaidia to facilitate the mission, let's do that. Na yule mwenye hana akiona maombi we lazima tuweke, weka maombi. Hata kama umetoa pesa, maombi pia weka, because sote tunaamini haya mambo yote itawezekana, na itawezekana kama tumemweka Mungu mbele, kama tumemweka God first, we know everything is going to be possible, na kila kitu itakuwa sawa. My good people, hatuwezi tukalaumu mtu, hatuwezi tukapiga mtu. Nothing we can do, just to relax, wait na tujue mambo itaenda namna gani. My good people, kile ambacho tunaweza tukajiuliza sasa, Bravo ndio huyo anaombewa, and it means lazima aombewe mpaka awe mzuri, awe salama, awe vizuri. Sasa nani atampenda Bravo? Hapo ndio kuna kizungumkuti. Nani anaweza akasema Bravo, okay, now you are okay, njoo. Mimi kivyangu lazima kwanza nimuogope. Hapana. Hata nikimuona amekuwa vizuri hivi, anazungumza vizuri, ni mtu mzuri, lazima kwanza I must keep a distance, because huyu mtu ile mambo yenye amefanya, mimi mwenyewe ninakaa hivi nafikiria mpaka nasema hata Senior Dave hayuko vibaya. Anapokaa mkali mpaka anasema chukua huyu mtu eli hata akufe, mimi sitaki kutafutia yeye dhabihu, sitaki kufanya nini. Mimi ninaona Senior Dave yuko sawa kwa sababu ya yale mambo ambayo Bravo amemfanyia mpaka to a point. There was a point nilisikia eti Bravo ndiye alishirikiana, wakaenda wakachukua shamba ya kina Senior Dave wakauza yote. Imagine mtu kama huyo. Hey, you need the powers kama zile za Mungu. Unataka ile Roho Mtakatifu aingie ndani yako ndio uweze kusamea mtu kama huyo. Anyway, we have nothing we can do. My good people, tuendelee kungojea tu for the update. Subscribe kwa hii YouTube channel, like hii video, mbarikiwe and let us meet on the next video. Because despite the going, we must keep on moving. Hata kama ni slowly ama ni vipi, we must keep on moving mpaka tufike. Team Senior Dave is a winning team and there is no day, there is no time that team Senior Dave itashindwa. Watakuwa washindi mpaka mwisho. My good people, mbarikiwe, muwe na wakati mwema, tukutane baadaye.